Tayari? Baada ya kusema hayo, Mwalimu Heche, tafadhali uje uzungumze na hadhara hii.
Haya. Haya, haya. Sasa jamani, wale walioko kule nyuma msogee hapa mbele. Sasa mimi napigwa jua hapa, nyie mnajificha. Jua liko hapa hapa. Sogeeni tuzungumze kwa karibu hapa. Sogea, sogea, sogea. DJ na wewe mwenye vyombo viweke vizuri tafadhali. Haya, Mpanda sogeeni wote tuzungumze kwa karibu hapa. Sitaki kutumia msuli sana. Sawa sawa? Haya, na hao pembeni wote wanasogea. Tunawashukuru sana kwa kuja kutusikiliza. Na nitaomba mnipe nafasi kwa muda kadhaa tuzungumze mambo muhimu ya nchi yetu. Sawa sawa ndugu zangu? Haya, kunja ngumi Mpanda tusalimiane. Mpanda peoples. Ah, bana hamna kitu hapo. Mpanda peoples. Ye wa moto lakini. Sasa ndugu zangu, kwanza ninawashukuru sana kwa kuja. Mimi nilikuja hapa zamani sana, mwaka 2011. Nilifanya mkutano hapa kwenye viwanja vya Shauridi, si ndio vinaitwa hivyo? Tulikuwa na rafiki yangu Mangwesh, nimemuulizia ananiambia yuko vijijini huko. Kwa safari yangu ya siasa hapa ni ya muda mrefu. Nimeulizia ulizia marafiki zangu, naambiwa wengine walishaenda CCM, wengine wamekata tamaa, lakini sisi tunasonga mbele. Wakati ule miaka ya zamani sana, hili jimbo lilikuwa linaongozwa na mzee wetu Saidi Arfi, alikuwa mbunge wa Chadema, na tulikuja hapa. Nimefurahi kuja tena hapa kuzungumza na nyie mambo muhimu ya nchi yetu, na ninafurahi mmejitokeza. Sasa ndugu zangu, tuko kwenye operation inaitwa Operation Free Tundu Lissu, katiba mpya. Tunaelewana? Ndio tunazungumza. Na naomba sana watu mlioko hapa, hata mnaotoka CCM, mnisikilize kwa makini, kwa sababu nyie ni maagent, wanawatumia kama maagent, kama mawakala wa kutesa familia zenu karibu nchi hii. CCM ni genge la watu wachache, few individuals. Kwa sasa ni wachache mno, ni cronies ambao wako karibu na Samia Suluhu Hassan ambaye hajachaguliwa kuwa kiongozi wa nchi hii. Uongo kweli? Kuna mtu amemchagua Samia hapa? Kuna mtu amemchagua Samia hapa? Kuna mtu amemchagua huyu Kafupi, sio Kafupi, anaitwa Idari, simjui, sijai kwa sababu wabunge ambao hawana content, hawana nini? Kwa Samia hajachaguliwa. Uongo kweli? Waliua watu ili ajiweke madarakani kwa nguvu. Na sijasema mimi tu, African Union wamezungumza hivyo. Sema African Union, Umoja wa Afrika umesema Tanzania hakukuwa na uchaguzi. SADC imesema hivyo. SADC ni nchi za kusini mwa Afrika na sisi tumo. Wamesema Tanzania hakukuwa na uchaguzi. Thabo Mbeki Foundation wamesema Tanzania hakukuwa na uchaguzi. Uongo kweli? Umoja wa Ulaya umesema Tanzania hakukuwa na uchaguzi, kulikuwa na uchaguzi. Uongo kweli? Dunia nzima, vyombo vya habari, CNN imeonesha mauaji makubwa ya vijana wetu tarehe 29 na tarehe 30. BBC, Al Jazeera na hata vyombo vya ndani vya habari, ingawaji tunajua ni vyombo ambavyo havina uhuru, vinafanya kazi kinafiki, lakini bado viliweza kuonesha mauaji makubwa na vinathibitisha kwamba hakukuwa na uchaguzi. Na bahati nzuri Bahati nzuri, tusikilizane vizuri. Dunia hii imeendelea sana. Sawa sawa. Sasa hivi teknolojia ilipofikia duniani, wewe unakuwa na simu, hiyo simu ya mkononi ya kwako. Simu inaweza kutumika kama microphone. Mtu akaifungulia akakuza unachozungumza nyumbani kwako na mke wako. Hiyo simu hiyo inaweza kutumika kama remote control. Hiyo simu unatembea nayo, inahesabu umetembea hatua ngapi, inaandika calories kiasi gani, yani umetumia nguvu kiasi gani. Simu ya mkononi hiyo. Kwa hiyo dunia imesogea sana. Kwa wale mlioagiza na kutekeleza mauaji ya watu wetu, kuna satellite angani inaona kila kilichofanyika na inaona hata hapa tunapozungumza. Haya mambo ya mauaji hayataisha mpaka mtakapowajibika na kuchukuliwa hatua kama mlivyofanya. Tunaelewana vizuri? Haiishi mpaka iishe. Sawa sawa. Kwa hiyo mtu asiwadanganye kwamba wameua watu na itaisha hivyo. Kwenu askari wadogo, sheria haiwaruhusu nyie. Sheria imestipulate, inaeleza wajibu wa askari ni upi. PGO, Police General Orders, amri za polisi zinaeleza ni nini ufanye, ni nini usifanye. Sheria yenu ya Police Service, Police Auxiliary Act inawaeleza ni nini mnachopaswa kufanya na nini mnapaswa kufanya. Kwa hiyo haya mambo mnayotumia kwamba nimeagizwa, maagizo kutoka juu, naomba niwafundishe kidogo kabla sijaingia kwenye hoja zangu. Mwaka 1945, mwaka 1900 na ngapi? 45, baada ya vita kuu ya pili ya dunia, kulikuwa na dikteta anaitwa Adolf Hitler kule Ujerumani. Tusikilizane vijana sasa. Mimi ni mwalimu, nataka tuingie darasani na polisi wapate elimu. Adolf Hitler aliyeingia madarakani kule Ujerumani akaanzisha vita kuu ya pili ya dunia. Nchi nyingi zikaingia vitani na baadaye alishindwa na akaamua kujiua. Baada ya kujiua, kuna watu alikuwa nao, wale aliokuwa na watuma kutekeleza ule uovu. Wakati ule wa Israel, the Jewishes, waliuawa zaidi ya watu milioni 2 kwa kuingizwa kwenye torture chambers. Torture chambers yalikuwa ni magara yanajengwa makubwa, inaingizwa gesi mle, mtu anaingizwa na mke wake na watoto wake, anaungua mpaka anakuwa majivu. Kwa sababu Adolf Hitler alisema wa Jewish ndio waliwasaliti wakashindwa vita ya kwanza ya dunia. Kwa hiyo akaua watu wengi. Na kuna watu waliokuwa anawatumia polisi wa wakati huo, ma RPC wa kwake wa nchi ile, ma OCD wa nchi ile, vibaraka wengine, vyombo vya ulinzi na usalama wa nchi ile. Baada ya vita kuu ya pili ya dunia walishtakiwa kwenye mji wa Ujerumani unaitwa Nuremberg. Kuna kesi maarufu sana, mama yangu OCD si nani uliyeko hapa, kasome, inaitwa the Nuremberg Trial. Mpanda Peoples, polisi walipoitwa na wale watu waliotekeleza maagizo batili kinyume cha sheria, waliulizwa, hebu tueleze kwa nini wewe uliua watu? Oh, Mimi niliagizwa kutoka juu. Sheria inasemaje? Sheria inakuelekeza kufanya nini? Sheria inanielekeza mimi askari John Heche nikitaka kumkamata Roda nimweleze mimi naitwa Afande John Heche wa cheo fulani na kutuhumu wewe Roda Kunchela kwa kesi ya unyang'anyi, kwa hiyo nitakuweka chini ya ulinzi. Una haki ya kumpigia ndugu yako simu au mama yako au ndugu yako mwingine aje na kupeleka kituo fulani cha polisi. Ehe, ndio sheria inasema hivyo, ndio. Ehe, kwa nini wewe ulimteka bila kumkamata kwa mujibu wa sheria? O, mimi niliagizwa. Kura chuma. Kura chuma. Wale wote walihukumiwa, wengine kunyongwa na wengine walihukumiwa kufungwa kifungo cha maisha. Inaitwa the Nuremberg Principle. Mpaka sasa hivi wakili anajua ninachosema. Kwenye sheria zote duniani ilianzishwa hicho kitu kinaitwa Nuremberg Principle, kwamba huwezi kufanya makosa then ukasema uliagizwa. Mlioua watu wetu kwa kisingizio cha kuagizwa, watu ambao hawakuwa na kosa wanadai uchaguzi huru. Mwelewe, haitaisha mpaka iishe. Na kwa jinsi nimezunguka nchi hii naiona hii nchi imeenda, hii imeenda, hii imeenda, hii. Kuna mtu anabisha hapa? Wangapi anasema hii imeenda, hii imeenda, hii imeenda, hii imeenda, hii imeenda, hii imeenda, hii. Sasa hapa ni mimi tu, hajaja mpakwa mafuta mwenyewe ambaye amechaguliwa na Mungu akapigwa risasi 36, na Mungu kwa jinsi alivyoipenda nchi hii akasema wewe na kuondoa kwenye umauti, uje ukatoe watu wangu kwenye umaskini. Nchi pekee niliyoiwekea Tanzanite kwenye dunia nzima, nchi pekee ambayo nimeipa, nchi ambayo ina makaa ya mawe, ina nickel na cobalt zinazotumika kutengeneza betri za simu na injini za ndege, nchi ambayo ina almasi, nchi ya ziwa kubwa kuliko yote Afrika la pili duniani, nchi yenye ziwa lenye kina kirefu kuliko yote Afrika la pili duniani, nchi ambayo ina mlima mrefu kuliko yote Afrika wa pili duniani, nchi ambayo ina kila kitu unachokijua, mbuga kubwa za wanyama kuliko zote. Hii ni nchi teule na Mungu ametuteulia Tundu Lissu, yeye aliyepigwa risasi akasimama, aje atupeleke kwenye nchi ya asali na maziwa. Kwa hiyo ndugu zangu, hii nchi itaondoka. Huu ni mkutano wa kawaida, sio wa kampeni. Mmeacha shughuli zenu, mmekuja hapa. Maana yake mnaunga mkono tunachokisema. Hatuna ruzuku, kote tunakoenda tunachangiwa. Hatujatuma gari, wangekuwa nakuja hapa. Ndio maana nilimwambia yule kijana wa shule kwamba kupambana na Chadema tutakupasua kifua. Ukija hapo nasomba watu si kutoka Mlele, si wapi, si Tabora. Sisi ni kipenga tu kwamba Heche yuko hapa, uwanja ndio huu hapa, ndio huu hapa, ndio huu hapa. Wanaweza kweli? Kwa hiyo ndugu zangu, namalizia kwenu polisi. Sisi hatuwachukii. Tunaelewana vizuri? Tunawapenda. We love you. We love you. Jana nimesema nchi hii polisi wasingekuwepo, au duniani polisi wasipokuwepo, na ndio maana St. Augustine aliondoa kitu kinaitwa free will, tungeumizana sana. Mwenye nguvu angekukuta una mke mzuri, kwa lugha ya kisasa vijana mnasema demu, angekunyang'anya kwa sababu anakuzidi nguvu. Uongo kweli? Akikukuta una iPhone na yeye hana, angekunyang'anya. Kwa hiyo polisi wapo kulinda law and order. Law and order. Sema law and order. Sasa tunawapenda. Tunawapenda. Nchi nyingine na dunia nyingine, hao watu wanaitwa men in uniform. Wakiingia hata kwenye gari, siti imebaki moja, unasimama unawapisha kwa heshima walionayo. Lakini kwenye nchi yetu Hawa watu pamoja na kulipwa vibaya, unawezaje kijana mdogo unaagizwa kuua mtu na unaua? Dhambi yote ya damu ya mtu innocent inabaki kwako na kizazi chako, na wote mlioua watu mlaaniwe na vizazi vyenu vyote vilaaniwe. Tunahitaji, kwa sababu na nyie mmepigika, tuwe kitu kimoja. Ukiagizwa kufanya kitu kinyume cha sheria, piga saruti, afande na kushukuru, lakini sheria hainiambii hivyo, sitatekeleza. Full stop. Wana uwezo wa kukufukuza kazi, lakini sisi tutaingia, tutabadilisha hali hiyo. Tunataka watu wanaojiamini, na nitaeleza kwa kina kuhusu katiba inavyowashika miguu. Sasa hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, nimemsikia huyu bwana anaitwa Patrobas Katambi, waziri wa hawa mapolisi. Waziri wenyewe wa Patrobas anajua yule aliyemteua hakuchaguliwa. Kwa hiyo ni waziri ambao hata wenyewe ni waziri dhalimu, hauna haramu, hauna ridhaa ya wananchi. Uongo kweli? Kwa sababu katiba yetu ibara ya 8 inasema hivi: msingi wa mamlaka na madaraka yote kwenye nchi hii yatatoka kwa wananchi. Kwa hiyo bwana Patrobas, hakuna aliye kuchagua kwanza pale Shinyanga, haujapigiwa kura. Huyu mama aliyekuteua hana sifa za kuwa rais kwa sababu hajachaguliwa. Kwa hiyo waziri wako ni haramu. Mmefanya kuu, mmefanya mapinduzi, mapinduzi ya ridhaa ya wananchi, mkajiweka madarakani kwa mauaji ya maelfu ya watu. Na ndio maana kuna kesi itafunguliwa ICC na waliohusika wataenda. Sasa nimemsikia anaongea kuhusu mimi. Juzi juzi nikiwa Shinyanga, nikiwa Mbeya, nilisema hivi, mnisikilize. Bwana Patrobas Katambi alitoa agizo kwamba ametoa shilingi milioni 100, eti ana milioni 100 kwa watu ambao watakuwa na taarifa za watu wahalifu wampelekee yeye. Wanatakiwa wawe trained namna ya kufata sheria, namna ya kufata utaratibu. Vile vile tuna chombo kinaitwa Idara ya Ulinzi, Idara ya Usalama wa Taifa, the Tanzania Intelligence Services, ambacho ni chombo cha Watanzania ambacho kimeanzishwa kwa mujibu wa sheria kufanya uchunguzi wa matukio kama hayo na kubaini viashiria vya uhalifu na washirikiane na vyombo vingine kucapture. Sasa nikamwambia Bwana Patrobas, kwanza unapotaka raia wafanye hiyo kazi ambao hawako trained, unathibitisha kwamba kuna uwezo wa kutisha ndani ya jeshi la polisi. Moja. Kwa hiyo limeshindwa kazi yake ya kufanya uchunguzi. Mbili, unathibitisha kwamba kuna uwezo wa kutosha kwenye idara ya ulinzi na usalama wa nchi hii, idara ya usalama wa taifa. Kwa hiyo unathibitisha mbele ya umma. Kwa hiyo please, acha ya maneno ya kijinga. Jana akanijibu akasema, na nitasema machache, kwamba mimi sina kazi ya kufanya kwa hiyo nina uchu wa madaraka, nataka natumia fujo kutaka madaraka ya nchi hii, sijui vyombo vitanishughulikia, sijui nini. Akaongea vitu vingi sana. Sasa Patrobas Katambi mimi namfahamu na amesema tena ananijua. Patrobas ni mdogo wangu, mdogo wangu mbali. Mimi nimekuwa mwenyekiti wa vijana, yeye hajafikiria hata siasa wa chama hiki. Mimi ndio niliyetoka, yeye akafata kwangu. Nimekuwa diwani wakati Tarime mjini kwenye by election, wakati huo hajawahi kufikiria kugombea. Nimekuwa mbunge. Kama kuna mtu amemuinspire Patrobas ni mimi. Nikiwa mbunge alikuwa ananiiga mimi. Nina message hata kwenye simu kwamba kaka yangu, nimekuwa mbunge, yeye hajawahi kuwa mbunge. Ubunge alionao moja wa kwanza ule alipewa na Magufuli, alikuwa wa mwisho kwenye kura za maoni za CCM.
Magufuli akamteua, akampa ubunge, hakuchaguliwa na wananchi. Mimi nimechaguliwa as an opposition MP, mbunge wa upinzani. Na mimi sikuwa mbunge fara, uongo kweli? Nilikuwa mashine napiga winga ya kulia. Uongo kweli? Mashine kweli. Nikisimama spika lazima aweke chini kalamu asikilize mashine nataka kusema nini. Kwa Patrobas anasema mimi nina uchu wa madaraka. Kwanza ni matusi. Mimi nashukuru kwamba kwanza wanatusikiliza. Ni matusi CCM kuwa wanasema sisi tuna uchu wa madaraka. Hii nchi ni ya kidemokrasia, sio ya mama zao, ni ya kwetu sote. Kila mtu miongoni mwenu ana haki ya kuchagua na kuchaguliwa. Kama unahitaji, katiba inakuruhusu. Kwa hiyo wao ndio hawana uchu, sio? Sisi tukitaka madaraka ya nchi hii tubadilishe, tuwaambie sera mtuunge mkono, huo ni uchu. Kuna nani nimechukua viboko kumchapa kumleta hapa? Bwana OCD, kuna mtu ameletwa kwa viboko hapa? Fujo inayofanya ni ipi? Mimi nimetangaza mkutano, wamekuja wenyewe. Uongo kweli? Sasa hiyo fujo ambayo bosi wenu anasema nafanya ni ipi? Kusema ukweli ndio fujo. Sasa kama kusema ukweli ni fujo, nitasema pasukeni, fanyeni mnachotaka. Huyo anayesema mimi nina uchu wa madaraka, Patrobas anasema mimi nina uchu wa madaraka. Yeye alikuwa mwenyekiti wa vijana wa Chadema, akajiuzuru, akaenda CCM kutafuta madaraka. Alafu yeye anasema mimi nina uchu, eti yeye hana. Mjinga sio mjinga? Hilo la kwanza. La pili, anayesema hana uchu wa madaraka tarehe 18 mwezi wa kwanza mwaka jana kulikuwa na mkutano mkuu wa CCM pale Dodoma. Mkutano mkuu wa CCM ulikuwa na ajenda 4. Ajenda ngapi? Moja, kumchagua makamu mwenyekiti ambaye ni Wasira. Yule mzee ukimweka hata kwenye spika humo ndani na kelele zote hizo anasinzia humo kwenye spika. Eti ndio wanataka wanishindanishe naye. Anaweza kweli? Kwa mkutano mkuu wa CCM, moja ulikuwa ni kumchagua makamu mwenyekiti. I mean kumteua, kwa sababu hawana uchaguzi. Uchaguzi unafanyika Chadema tu, kama ule uliofanyika nchi nzima ikasubiri kumwona Lissu na Heche wanashinda. Ajenda ya kwanza. Ajenda ya pili, kupitisha taarifa ya utendaji wa CCM iliyowasilishwa na katibu mkuu Nchimbi wakati ule. Ajenda ya pili. Ajenda ya tatu, taarifa ya utendaji wa Zanzibar iliyowasilishwa na mtu anaitwa Hemed Suleiman. Ajenda ya nne, taarifa ya utekelezaji wa ilani ya CCM ya mwaka kuanzia 2020 mpaka 2025 iliyosomwa na mtu anaitwa Kassim Majaliwa Kassim wakati ule akiwa waziri mkuu. Sasa kwenda mle ndani wakabaka katiba yao, katiba yao wenyewe inayosema kutakuwa na mkutano mkuu wa uchaguzi wa kuteua wagombea. Huo mkutano mkuu utatangazwa, watu wataruhusiwa kuchukua fomu, wajaze fomu, warudishe, alafu wachujwe majina, alafu watangazwe, wapigiwe kura. Wakaenda mle ndani wakapanga watu, mtu akasimama, mimi naona tumalize swala la kumteua rais hapa hapa, amepangwa kule. Akasema hiyo ajenda hii, kinyume cha katiba yao, kinyume cha utaratibu. Kwa hiyo wakanyima watu wengine fursa ya kugombea na Samia. Kwa hiyo mtu akasimama, nampendekeza Samia. Sasa utaratibu wa kiuchaguzi duniani kote, duniani kote, huwezi kukalia kiti wakati unachaguliwa wewe. Yaani hata mahakama inasema you cannot be judge of your own cause. Huwezi kuwa hakimu wa kesi yako mwenyewe, utajipendelea. Uongo kweli? Kwa hiyo ikapitishwa kwamba tutumie huu mkutano huu kumpitisha mgombea urais.
Mwingine akasimama akasema, sasa tunapendekeza upishe kwenye kiti. Akasema hamna, hapa hapa fanyeni mnachofanya nikiwa hapa. Kwa hiyo Samia akakaa kwenye kiti, eti wakamteua kuwa mgombea urais. Mwezi wa kwanza, uchaguzi uko mwezi wa 10. Mtoto Patrobas, mimi na Samia nani ana uchu wa madaraka? Aliyevunja katiba ya chama chake na kujipitisha kwa nguvu. CCM wangekuwa na guts, wangekuwa na guts za kusema tunavunja katiba, pengine nao wangepigwa risasi kama walivyopiga watu tarehe 29. Wangeua wajumbe wa mkutano mkuu. Lakini wakasema wakaufyata. Akajipitisha mwenyewe kwenye kikao kilichokalia uongozi wake. Halafu anasema sisi tuna uchu wa madaraka. Sisi tunadai kuchaguliwa kushinda kwa uhalali. Ndio maana tunasema meza inayolingana, meza. Huwezi kuchezesha mechi ya Simba na Yanga alafu refa awe Ahmed Ali. Yanga watakubali? Yanga watakubali? Si hata mtu atafanyiwa faulu katikati ya uwanja, yeye atatenga penalty kule Simba ashinde. Uongo kweli? Haiwezekani. Au eti mechi ya Simba na Yanga Haji Manara ndio awe refa. Inawezekana hiyo? Watu wa Simba mtakubali? Sasa sisi tunakataa bwana OCD, mezi lingane. Lissu asimame hapa na huyu mama msimamishe hapa, saa 12 atakuwa Kizimkazi anapumzika kule mapema sana. Alafu anasema sisi tuna uchu wa madaraka. Kwa bwana Patrobas, usinitishe mimba. Wewe fanya unachofikiri una uwezo nacho. Sisi wengine tangu siku tulipozaliwa ndio siku tulichoacha uoga. Ukweli utasemwa kama vile ulivyo. Na mimi sina nia njema mbaya na mtu, sina chuki na Samia as a person, sina ugomvi naye, hatujai kunyang'anyana kitu. Nachopinga ni namna wanavyoendesha nchi yetu. Hii nchi ni ya kwetu sote. Mtoto wako anastahili kulala anapolala Abduli, kwa sababu nchi sio ya nani. Ameandikiwa barua ya kualikwa hapa? Kuna mtu ameitwa hapa kwa barua kwamba acha kelele, tumekualika, we ni mwaliko hapa. Sisi wote tumezaliwa humu, we have rights za kuishi vizuri kama wao wanavyoishi. Kwa hiyo bwana Patrobas, nakushauri usinitishe mimi. Tisha mke wako na watoto wako nyumbani. Huyu mama kama asingekuwa na uchu wa madaraka angemkamata Lissu na kumweka ndani ili apite bila kupingwa. Hata Mpina mwenyewe, Mpina na chama chao kidogo kile ambacho akamwogopa. Halafu huyu anasema hana uchu wa madaraka. Amekamata Lissu akaweka ndani, Mpina akajitokeza, naye akamtoa, akachukua tuvyama twa mfukoni. Eti hivyo vivyama akawapa na mafuta, akawapa na magari, eti hao ndio wanashindana naye. Hivi Watanzania ni wajinga kiasi hicho kweli? Mnaamini Watanzania ni wajinga? Kwa hiyo hilo la kwanza tumelimaliza. La pili, la tatu sasa tuingie kwenye ajenda zetu. Hiyo nilikuwa nasema by the way, sema by the way. Sasa ndugu zangu, nimesikia mambo ambayo mbunge wenu amesema, Rhoda Kunchela. Rhoda tulikuwa naye bungeni. Njoo bana. Njoo. Pigieni makofi Rhoda. Huyu mama huyu, mimi tumekuwa naye kwenye vijana wa Chadema. Tumekuwa naye bungeni pia. Hata wale COVID-19 walipojaribu kumshawishi aungane nao, aligoma kwa niaba yenu. Na amesimama imara tangu kipindi kile na anaendelea kukijenga chama. Muungeni mkono, kiungeni chama hiki mkono, mkijenge pamoja. Asante sana kwa kuwa imara. Mungu akubariki. Sasa Rhoda amezungumza kuhusu matatizo ya mageti ya kilimo. Rhoda amezungumza kuhusu makinikia zinazoibiwa. Rhoda amezungumza kuhusu madini yanayotoroshwa. Rhoda amezungumza kuhusu dhahabu mnavyonyanyaswa. Mimi natoka Nyamongo na mimi nimekuwa waziri kivuli wa madini bungeni. Naielewa sekta ya madini kama ninavyoelewa kiganja cha mkono wangu. Mimi Najua wafanyabiashara wanavyoteseka. Najua. Mimi nimezunguka, nimeona barabara zetu miaka 60 baada ya uhuru. Mimi najua wakina mama wanavyokufa wakiwa wanajifungua, wakati mimba sio ugonjwa. Mimba ni furaha. Tangu miaka ya 60 huko, miaka ya 50, wazungu walishatengeneza system. Mtu akiwa mimba imeshindikana afanyiwe Caesar, operation ndogo tu ya hapa. Tena siku hizi wanaraza hivi cha, kesho yake yuko nyumbani. Mtoto anatoka salama na mama anatoka salama. Lakini mamia ya watu kwenye nchi hii wanakufa. Mke wako akipata mimba, kijana naye anapata mimba ya kichwa mawazo. Anajiuliza, sijui atajifungua salama, sijui wakiniambia operation, sijui nitatoa wapi milioni ya kumlipia. Naelewa yote haya. Naelewa tatizo la maji kwenye nchi hii. Nchi ambayo ni ya pili kwa kuwa na vyanzo vingi vya maji baridi duniani. Maji yaliyoko pale Mpiji na Mpera Dar es Salaam ya chini ya ardhi ndio maji mengi duniani yaliyoko chini ya ardhi. Ukiitoboa ile ukaiacha inaweza kuzamisha Dar es Salaam ile. Ndio Mungu alivyotupendelea. Kuna watu wanaishi baharini ambako hakuna maji baridi, lakini sisi tuna ziwa Tanganyika lenye kina kirefu kuliko yote. Tuna ziwa Victoria lenye upana kuliko yote. Tuna ziwa Nyasa, tuna mito Ruaha Mkuu na mingine. Naelewa watu wetu hawana maji miaka 65 baada ya uhuru wa nchi. Naelewa. Naelewa tatizo la umeme. Naelewa tatizo la elimu ya watoto wenu. Watoto wenu wanakwenda shule, badala ya kufundishwa teknolojia, badala ya kufundishwa namna ya kuchimba madini, mtoto wenu anakwenda shuleni anafundishwa panzi na miguu mingapi. Wazungu wanafundisha watoto wao namna ya kuchimba tanzanite yenu, wanaondoka nayo. Naelewa yote haya. Naelewa yote haya. Matatizo ya nchi hii kulitaja moja moja ni mengi mno, tutakesha hapa. Huyu mama ameingia madarakani na alivyokopa pesa nyingi na hazieleweki zilipo. Tangu Nyerere mpaka sasa nchi hii imekopa trilioni 59. Yeye kwa miaka minne mitano hii amekopa zaidi ya trilioni 53 na hazionekani zilipo. Naelewa miundombinu mibovu. Naelewa. Tumepita hiyo barabara kutoka kule Sitalike kuja hapa. Barabara, kwa tuko kwenye matatizo. Na kwa sababu tuko kwenye matatizo, hatuwezi kujadili tatizo moja moja. Twende kwenye mzizi wa fitina. Nchi hii jana nilisema inaumwa kansa ya uongozi. Inaumwa kansa ya nini? Na kama nchi ina kansa ya uongozi, unapoumwa kansa, ukienda hospitali wakakupima vibaya, wakakosea vipimo, wakawa nakupa dawa ya malaria, wakati unaumwa kansa utakufa. Wazungu wanasema wrong diagnosis, wrong treatment. Ukipewa vipimo vibaya utapewa matibabu vibaya. Lakini vile vile wakikupima kwa usahihi, wakaelewa tatizo na wakakutibu bila kufuata utaratibu, utakufa pia. Kansa ikiwa imeshika sehemu, inatakiwa hiyo sehemu ikatwe, uchomwe mionzi, upone. Tunaelewana vizuri? Kama nchi hii tumeipima, tunajua tatizo lake. Nyerere alivyosema, ili nchi iendelee inahitaji mambo manne. Inahitaji watu. Watu tunao milioni 65. Inahitaji ardhi. Ardhi tunayo kilomita za mraba 945,000. Ukichukua Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, ukizichanganya pamoja, ukiziingiza kwa Tanzania, zenyewe zina kilomita za mraba 890,000. Sisi peke yetu 945,000. Nilikuwa Mbeya, mkoa una kilomita za mraba 35,000. Nchi ya Israeli mnayosikia inapiga dunia, inapiga Irani, ina kilomita za mraba 21,000. Mbeya ni kubwa kuliko Israeli. Nchi ya Rwanda ina kilomita za mraba 26,000. Kwa hiyo Mbeya kuliko Rwanda. Kwa kama ni ardhi tunayo, Tena unapozungumzia ardhi, huzungumzia ardhi peke yake, unazungumza ardhi na vyote vilivyomo na vyote vilivyoko juu ya ardhi. Sisi ndio tuna mbuga kubwa kuliko zote duniani, inaitwa Selous. Ina kilomita za mraba 50,000. Maana yake Israeli zinaingia mara mbili na inabaki change. Sisi tuna mbuga ya Ngorongoro ambayo iko kwenye maajabu 7 ya dunia. Yaani maajabu 7 peke yake aliyoumba Mungu duniani, mojawapo liko Tanzania. Inaitwa the Cradle of Humankind. Ngorongoro. Sasa ndugu zangu, Mwalimu alisema ili tuendelee tunahitaji watu, tunahitaji ardhi. Ardhi tunayo. Kingine alisema tunahitaji siasa safi na uongozi bora. Kama tuna watu, kama tuna ardhi, tatizo la nchi yetu ni siasa safi na uongozi bora, ndio inakosekana. Na hiyo ndio nimesema ni kansa. Na kwa sababu ni kansa, ili tutibu nchi hii lazima hiyo kansa ing'olewe. Namna ya kung'oa hiyo kansa ni kuchukua CCM kama Kenya walivyochukua KANU, tukatupe ziwani, tuanze upya. Tuanze, sema tuanze upya, sema tuanze upya. Ng'oa kansa, anza upya. Sema ng'oa kansa, anza upya. Ng'oa kansa, anza upya. Ndio litakuwa jibu la matatizo ya nchi yetu. Tukitaja moja moja hatutaweza, ni mengi mno. Na tatizo linalotuweka hapo, tatizo linalotuweka hapo ni katiba. Katiba mbovu ya mwaka 77 ya chama kimoja ambayo imempa rais mamlaka makubwa, anaonekana kama Mungu mtu. Rais anaweza kuagiza hapa, anatoka Zanzibar Kizimkazi, hajui watu wa Mpanda wanakaaje, akasema hapa pote pabomolewe, hii ili eneo nampa Abduli wangu, na hakuna mtu atasema ngwe wala ngwa. Si mnakumbuka alisema hakuna nyinyu wala nyunyinyu, mwisho watu wakapigwa pu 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 pu. Inampa mamlaka hayo. Rais anateua waziri mkuu, anateua baraza la mawaziri, rais anateua wakuu wa mikoa, rais anateua majaji, rais anateua wakuu wa wilaya, hawa ambao wanajigeuza kuwa vidampa wake. Rais anateua makatibu tawala, rais anateua wakurugenzi wa manispaa, halmashauri, rais anateua wakurugenzi wa wizara, makatibu wakuu. Rais anateua kila mtu kwenye nchi hii kwa sababu ya katiba hii. Rais anateua mpaka wabunge. Katiba zote duniani zimetenganisha vyombo vitatu. Zimetenganisha bunge ambayo ndio supreme organ, sema supreme organ ya wananchi. Tunaelewana vizuri? Chombo kikuu cha wananchi chenye mamlaka ya juu zaidi, bunge. Katiba inatenganisha mahakama kwa ajili ya kutoa haki, na katiba inatenganisha serikali. Na mnisikilize kwa makini. Bunge ni chombo cha wananchi. Yaani badala ya sisi wote Mpanda twende bungeni pale, na Tarime waende bungeni, na Mbeya waende bungeni, na Tunduma waende bungeni, wote twende. Hakuna ukumbi wa kutosha kutubeba wote. Kwa hiyo tunapeleka mtu mmoja kwa niaba yetu. Kwa kazi ngapi? 4. Kazi ya mbunge, hiki kinachoitwa maendeleo. Maendeleo sio kazi ya mbunge, kwa sababu mbunge hakusanyi kodi. Kazi ya mbunge namba 1 ni kutunga sheria. Sheria vipi? Nzuri, zinazolinda mwananchi, kwa sababu na yeye ni mwananchi. Si kama mnaelewa hivi, mnanielewa nachokisema Mpanda? Wanaonielewa wanyoshe mkono tuone, wanyoshe mkono tuone, wanyoshe mkono tuone. Asante. Kwa kazi ya mbunge ni kutunga sheria. Ya pili ni kupitisha bajeti ya nchi yenye maslahi na watu wake. Ya tatu ni kusimamia serikali. Kusimamia nini? Na ya nne ni kuwajibisha serikali inapokosea. Ndio kazi za bunge. Full stop. Ndio kazi kuu za bunge. Kwa hiyo wazungu wanamsema, wanasema no representation. Wa Marekani wanao ule no taxation. Kama hakuna uwakilishi, hakuna kulipa kodi.
Kwa nini? Kwa sababu unapolipa kodi humpi Samia kwenda kutumia na mtoto wake na mke, na ndugu zake. Unalipa kodi ili ikuendeleze wewe, kuletee maji kuweke. Kwa hiyo wakaweka uwakilishi, jicho lako kuona ile kodi inakwenda kweli kufanya maendeleo ya watu. Ndio maana ya mbunge. Kwa hiyo mbunge anapaswa kuwa pale bungeni kuangalia kama jicho lako kodi yako. Ya pili, kutunga sheria. Sasa katiba ibara ya 63 inasema hivi, rais atakuwa sehemu ya bunge pia. Yaani rais yeye ni sehemu ya bunge kusimamia chombo yani chombo kinachopaswa kumsimamia na serikali yake, na yeye ni sehemu yake, na ana uwezo wa kuteua wabunge 10 kuingiza huko. Hilo bunge litamsimamia huyu? Linakwenda kugeuzwa kuwa wapiga makofi. Na bunge hili, rais, serikali ndio inaleta mapendekezo ya bajeti kwamba tutakusanya kiasi hiki kutoka kwenye mahindi, kutoka kwenye bodaboda, tutauza misitu, tutauza nini. Inapeleka hayo mapendekezo bungeni yajadiliwe na wabunge. Alafu inatengeneza pia matumizi ya hayo mapendekezo, wabunge wajadili kwa niaba yenu. Kwa hiyo hata leo Samia Suluhu akipeleka bajeti akatumia kwamba nitakusanya pesa zote alafu nitampa mtoto wangu Abduli, wabunge wetu hawana mamlaka ya kuzikataa, kwa sababu katiba inasema wakikataa bajeti anavunja bunge, wanarudi nyuma. Sasa hilo ni bunge au takataka? Sijui kama mnaelewa. Hivi nyie mnanielewa vizuri Mpanda? Mnanielewa? Wale wa kule nyuma mnaelewa nachosema? Wangapi wanaelewa kule nyuma? Nyosha mkono, nyosha mkono. Asante. Kwa hiyo ndugu zangu, bunge limetengenezewa mazingira ambayo haliwezi kukataa chochote inachopendekeza serikali. Serikali ikileta sheria inayosema tunataka tuue watu wote wa Mpanda, itapita tu bungeni. Hawana uwezo wa kuikataa. Kwa sababu ya nini? Haya, hilo ni upande wa bunge ambalo kulinda maslahi yako. Ndio maana nchi migodi inaibiwa, watu baki maskini katikati ya utajiri, kama Bob Marley anavyosema kwenye wimbo wake wa Rat Race. Kwenye wimbo Rat Race, Bob Marley anasema in abundance of water a fool is thirsty. Katikati ya wingi wa maji mjinga anakuwa na kiu. Katikati ya utajiri wa Tanzania wamekuwa maskini. In abundance of resources the fool is poor. Kwa ndugu zangu wa Mpanda, wabunge waliotakiwa kutulinda hawawezi kutulinda, wanalinda maslahi yao. Hilo la kwanza. Rais huyu ambaye pia serikali yake inaweza kukukosea wewe, ikakunyang'anya kiwanja, ikakuchaji kodi mbaya, ikaua mtoto wako, ikafanya nini? Kuna chombo kingine cha kutoa haki ambacho kilipaswa kuirudisha serikali kwenye msingi, kwa sababu duniani kote serikali ni chombo cha mabavu. Kwa hiyo inapaswa kushikwa breki na bunge na inashikwa breki na mahakama. Sasa mahakama ambayo ilipaswa nayo imshike breki serikali, na yenyewe yeye ndo anateua. Yaani yeye ndo anateua jaji. Wenzetu Kenya kule, Kenya, Afrika Kusini na nchi zilizoendelea, ukitaka kuwa jaji, wakitaka kupata majaji, kuna chombo kinaitwa Judicial Service Commission. Sema Judicial Service Commission. Hicho ni kizungu. Kiswahili tume ya utumishi wa mahakama. Sema tume ya utumishi wa mahakama. Ipo ambayo ni huru. Yenyewe ndio inatangaza kazi. Tunahitaji majaji wenye sifa zifuatazo. Moja, awe na degree. Mbili, awe na uzoefu wa miaka 10. Tatu, awe amewahi kuwa wakili. Nne, amesoma sijui vizuri. Tano, wanaweka sifa zote. Sasa sisi ambao tunataka, mimi, Matata, Roda, mwenye makamu wangu pale, tunatuma maombi kwa sifa tulizonazo, kwamba mimi John Heche nimesoma sheria na qualification, nimewahi kuwa hakimu Mpanda na nini. Matata anasema mimi nimewahi kuwa hakimu Tabora, au nilikuwa wakili wa kujitegemea au nini. Roda Sam Takamlenga naye anasema inapelekwa tume ya utumishi wa mahakama.
Wakishapeleka pale maombi, inatangazwa kwenye TV. Ndugu wa Kenya, watu wameomba ujaji. Kama kuna mtu yeyote anamfahamu miongoni mwa hawa na anajua sifa yoyote mbaya juu yake, lete hayo. Watu wanakaa hapa Mpanda. Mkurugenzi wa tume huyo John Heche alikuwa hakimu hapa Mpanda, alikuwa mla rushwa, alitembea na mke wangu, alinionea, alinidhulumu kiwanja, unapeleka. Matata huyu anapenda toto sana, au amesomea cheti cha mtu, si kuna hivyo vitu hapa? Roda na wengine, watu wanapeleka wote wanachojua kuhusu nyie. Sio jambo la siri, la wazi, kwa sababu unaenda kutenda haki. Kazi ya kutenda haki ni kazi ya Mungu mwenyewe na imekaimishwa kwa mahakama duniani hapa. Kwa hiyo mahakama inapaswa kuwa safi kama nta, haitakiwi kulaumiwa. Kwa hiyo ni kazi ya haki za watu. Kwa hiyo wanapeleka maombi, wanapeleka, kila mtu anaeleza mapungufu yako, alafu siku ya interview wanawaita. Bwana Heche, wewe ukiwa hakimu pale Mpanda ulikula rushwa, hufai. Watu wamesema unajiteteaje? Oh, unajua nilikuwa na njaa, sasa hufai. Bwana Matata, wewe ulisomea cheti cha mtu, hufai. Roda, wewe umefuzu. Mtaka Mrengo umefuzu. Kwa hiyo wawili hao wanachukuliwa kuwa majaji. Rais anachopaswa ni kuwaapisha tu, hana mamlaka ya kuwakataa wala kuwakubali. Ndio maana unakumbuka Kenya pale kuna kipindi Rais Kenyatta alikataa majaji walioteuliwa na tume ya mahakama, wakamwambia fyata mdomo wako pumbafu, utawaapisha. Na akawaapisha huku amenuna, lakini aliwaapisha wakaenda mahakamani. Sasa hapa kwetu hapa mama amelala, anapigiwa simu shangazi yake. Shangazi, habari za nyumbani, mbona umenuna? Ah, nisinune kwa nini? Kwa nini unanuna mama? Ah, unajua yule mtoto wa mjomba wako Fatuma, amesoma sheria, amemaliza, hana kazi. Kweli eh? Haya, subiri kesho. Kesho Radio Tanzania inatangaza mtoto wa mjomba wangu Fatuma ni jaji Mpanda. Una haki hapo wewe? Hivi nyewe mnanielewa vizuri? Una haki hapo wewe? Chombo cha pili hicho hapo kimefanya nini? Hakina maana. Tuna majaji wazuri ni kweli, ambao hata pamoja na kuteuliwa kwa njia hizo zisizofaa wanataka wafanye haki, lakini hawawezi. Na kuna wengine wanazungumza na sisi, wanaogopa, wanajua watapata consequence, watahamishwa, watafanywa nini. DPP anateuliwa, ndio maana wanaweza kuanzisha. Hii hapa inaitwa sheria ya fedha, inaitwa Financial Bill 2026. Sheria ya nini? Kwa wale tuliokuwa bungeni, najua Bi Sharifa anataka kuwa mbunge, Matata anataka kuwa mbunge, Sam kutoka Urambo anataka kuwa mbunge, Ponera anataka kuwa mbunge wa Songea. Sasa mimi nimeshakuwa bungeni, mimi mkongwe kidogo hapa, nawafundisha na wao pia bungeni. Najua wakili atakuwa anajua bungeni wakati wa budget ikishasomwa mapendekezo, zinatungwa sheria ngapi? Moja inaitwa financial bill inayoonyesha vyanzo na namna ya kukusanya. Ya pili inaitwa Appropriation Act. Sema Appropriation Act, sheria ya matumizi ya fedha. Sawa sawa, tunaelewana Mpanda? Tunaelewana vizuri? Inatungwa sheria ya matumizi kwamba zikisha kusanywa zinatumiwaje. Kwa hiyo kwenye Appropriation Act wanaweka kitu kinaitwa vote. Ndio maana wale wabunge wajinga wajinga darasa la pili wale anaishia bara sisi na ikifika wakati sasa wa kutunga omba kizungu nani wa kwenu dari wajanja walikuwa naenda idari ni dari na utoro, ukiondoa la kwanza pale. Uongo kweli? Ndio maana nimesikia hata eti mtu anaitwa mbunge anasema tutunge sheria ya bodaboda kuchanga shilingi 1000 kujenga barabara. Wajinga kabisa. Sasa ndugu zangu, hii sheria ya fedha ya hii hapa ya Samia aliyopendekeza inakwenda kufanya nchi hii iwe kama Zimbabwe.
Inakwenda kuharibu nchi. Mojawapo ya jambo ambalo mmeambiwa hapa, kifungu cha 100, kifungu cha 100, mapendekezo ya kifungu cha 120. Nasikia vingine nimevisema sema tangu Mbeya wameviondoa. Kuna mapendekezo ya kifungu fulani hapa ambacho kinapendekeza hivi. 5 ya mswada inapendekeza kufanya, kwanza linapendekezwa kurekebishwa kwa kuongeza kiwango cha ada ya usajili wa pikipiki kutoka shilingi 95,000 mpaka shilingi 150,000. Kwa hiyo usajili wa pikipiki unaongezeka hapo wa bodaboda. Haya, kuna kifungu cha 106B. Kifungu cha 106B kinasema hivi, kifungu cha 106B kinapendekezwa kuongezwa kwa kuweka masharti ya kutoza kodi kwa kiwango cha 1% kwenye mauzo ya mazao ya chakula wakati wa uuzaji au usafirishaji wa mazao hayo. Sasa Roda yuko wapi? Ulikuwa unalalamikia mageti. Yale mageti ni ya halmashauri. Sasa TRA nayo inaingia kukusanya kodi kwenye mazao. Kila ukilima kitunguu chako 1%, ukiuza shilingi 10,000 wanachukua 1% pale. Ukilima mahindi TRA watachukua 1%. Ukilima mpunga watachukua 1%. Alafu mtu mwenye akili anayetaka kuendeleza watu wake, hata kama unataka kodi, huchukui kodi kwenye gross. Sema gross. Gross ni mtaji pamoja na faida. Sasa sikiliza, hii ni mwalimu, muingie darasa. Ukienda kulima mahindi shambani, nyie mnalima nini hapa sana? Vyote mpunga na mahindi, si ndio? Kama shamba ni la kwako, huja kodi, utaweka pale trekta. Uongo kweli? Huo ni mtaji umeweka. Trekta labda shilingi 500,000 ikulimie. Unanunua mbegu shilingi 500,000. Unanunua mbolea 500,000. Unanunua si unalipa wa kupalilia 500,000. Unalipa si nini? Labda inafika milioni 3 na kuvuna na kupura kila kitu. Tunaelewana vizuri? Shilingi milioni 3. Tuseme tu umelima shamba kwa milioni 3. Sasa kuna wakati unaweza ukalima ukaweka mtaji shilingi milioni 3, mvua zisije nzuri ukakatika ukapata milioni 2. Sasa watu wenye akili wanafanyaje? Kwanza ukishavuna wanakuruhusu utwange, ukishauza unatoa ule mtaji wako. Kama mtaji ni milioni 3, umeuza milioni 3 laki 3, ile milioni 3 wanakuambia haya, hiyo weka pembeni kwa sababu ni mtaji, unaweka pembeni. Sasa wao wanachukua 1% kutoka kwenye faida. Hawa wanachukua 1% kutoka kwenye grosi, yaani bila kujali ulichowekeza. Kwa hiyo hata ukilima kwa milioni 3 ukapata milioni 2 laki 5, wao watachukua kwenye milioni 2 laki 5 ile. Hawa ni kupe sio kupe? Hivi nyie mnanielewa vizuri? Mnaelewa ninachosema? Ndio mapendekezo hayo. Sasa kifungu cha 169A kinapendekeza hivi, kinapendekeza kuongezwa ili kutambua masharti ya misamaha wa kodi ya mapato yaliyopo kwenye mikataba ya msingi iliyosainiwa baina ya serikali na wawekezaji wa madini. Hapa ndio mnisikilize vizuri. Mwaka 2007, 2000 na ngapi? Tuwe pamoja bwana. Mnanisikia mnisikii? Nikisema nataka mnijibu, mimi ni mwalimu. 2000 na ngapi? 17. Tulitunga sheria mbili bungeni. Moja inaitwa Permanent Sovereignty of Natural Resources, sheria ya umiliki wa asili wa rasilimali za umma zitakuwa mali za Watanzania. Hata mzungu kama amewekeza bado hiyo mali inabaki ya nini? Ya Watanzania. Permanent Sovereignty ya Natural Resources. Ya pili, kwa kutambua mikataba mibovu iliyosainiwa tangu zamani inayoiba mali ya nchi yetu, ilitungwa sheria inaitwa Review and Renegotiation of Unconscionable Terms, ambayo inaruhusu kama kuna mkataba mbovu upitiwe upya unaonyonya Tanzania ili Watanzania wanufaike. Hiyo ilikuwa sheria ya pili.
Sasa huyu mama kwa kifungu cha 169 anasema baraza lake la mawaziri linaweza kukaa likaamua kama mtu alikuwa analipa kodi shilingi, wanaomiliki migodi hii madini, kama analipa kodi shilingi bilioni 10, wakamsamehe hiyo kodi. Yaani wewe, huyu mama anataka kuchukua kodi kwa mkulima wa Mrere, wa Mpanda anayeganga njaa, lakini anataka kusamehe makampuni makubwa ya kizungu kodi. Yaani kwenye sheria hiyo hiyo anapitisha kuchaji mtu maskini kodi, alafu kwenye sheria hiyo hiyo anapitisha kifungu eti kikasamehe matajiri kodi. Kama sio kwamba wao ndio wanamiliki hiyo migodi kwa njia za nyuma na wanataka kujisamehe wao kodi, ni nini hicho? Hivi Mpanda, mnanielewa vizuri? Mnanielewa vizuri? Sasa ndugu zangu wa Tanzania na wote mnaonisikiliza, tuko kwenye matatizo. Tuko kwenye nini? Nikitaja tatizo moja moja, haya mambo ya nchi hii ukiyajua unaweza kufa kwa pressure. Ndio maana mimi nakonda kila siku. Kwa sababu yani unasoma unajiuliza hawa ni binadamu wa kawaida au wamerogwa? Alafu unakuta kama mtu huku eti kanako nyonywa kiasi hicho. Mimi ni CCM. Unamwangalia tajiri au hawa watu wanaona si wakiwemo, unaelewa. Kwa sababu wanajificha humo, wananufaika. Wewe Mpanda hapa, wewe Mpanda ambaye unaharibu maisha ya mtoto wako, unakuwaje unaunga watu wa aina hii mkono wanaotaka kusamehe matajiri wakunyonye wewe maskini? Wanaenda kupitisha hii sheria kwa sababu hatuna bunge. Hii itapita na nafikiri imeshapita. Jana niliambiwa waliondoa baadhi ya vifungu nilivyowachana chana. Hiki sidhani kama kimeondolewa. Kuna kingine anapendekeza kwenda kukopa, serikali ikakope benki kuu. Serikali kukopa benki kuu maana yake ni nini? Ni kwenda kuprinti fedha. Na fedha zikiwa printed thamani, tutakuwa kama Zimbabwe. Zimbabwe hawana hata sarafu. Walifika sehemu wakawa wanachapisha noti ya bilioni 1. Na unachukua bilioni 3 unaenda kununua mkate. Kwenye hii sheria hii pitisha eti budget inayosema wanatenga shilingi trilioni 1 kwa ajili ya usafiri wa viongozi wa umma. Sasa nikisema trilioni sijui kama mnanielewa. Trilioni 1 ni bilioni 1000. Na hiyo bilioni 1000, bilioni 1 ni milioni 1000. Yaani kwenye trilioni zipo bilioni 1000. Na hiyo bilioni yenyewe ambazo zikiwa 1000 zinakuwa trilioni, hiyo bilioni ina milioni 1000. Yaani unahesabu shilingi 100, 100, 200, 300 ziwe laki, laki 1, 2, 3, 4, 5 ziwe milioni, milioni 1, 2, 3, 4, 5, 10, 10, 20, 30, 100, 100, 200, 300, 400, 500, 1000 ndio bilioni hii. Sasa hiyo bilioni ziko 1000 ndio zinafikia trilioni. Yaani trilioni 1 ni hivi, mishahara ya nchi hii unaweza kulipa wafanyakazi wote, askari, walimu, si nini, ukalipa miezi miwili na wakaiba humo. Au ukiamua unaweza kumpa kila Mtanzania shilingi 14,000, ndio trilioni 1. Ukiamua kulima barabara ya kiwango cha World Bank, sio hiki takataka kama hizi nilizoona mre, hiyo ya kutoka Sitalike ina upana inchi nusu inchi, yani ukipiga teke hivyo pu kanachubuka, rami inachubuka. Uongo kweli? Yaani ukijenga barabara ya kiwango cha dunia utajenga kilomita 1000, yani kutoka Dar es Salaam mpaka Tunduma wanaenda kutumia kwenye usafiri. Sasa na ni fedha zenu, tunashambuliwa kila kona, tunamalizwa na majizi. Tuungane tuokoe nchi hii, tuungane tuokoe nchi hii. Mpanda narudia, tuungane tuokoe nchi hii. Sisi tunajivunia nyie, hatuna fedha, hatuna ruzuku, tupo hapa tunakaanga damu. Maneno hayo ninayosema sio rahisi, ni maneno ya kidemokrasia, lakini kwa watu hatari kama hawa, watu wabaya kama hawa, ni sawasawa na kuchukua nyama kwenye kinywa cha simba. Tumekubali watoto wetu wawe yatima. Tupo kwa ajili yenu, tuungeni mkono, tusaidieni, tuendeshe chama hiki. Lissu anateseka, sio mwizi. Lissu ni wakili, amepewa ofa Kwamba akubali kutolewa gerezani, apewe fedha, aache siasa. Amesema nitafia kwa watu wangu. Nyie watu wake ambao wanasema ni watu wake, mpo tayari kwa ajili yake? Lissu alipigwa risasi 38, hawezi hata kuchuchumaa. Gerezani tunapajua, huu ni mwaka na miezi 4 anateseka ndani, hajaua kwa sababu ya Mpanda. Anataka naye apate elimu anayopata mtoto wa Samia, kwa sababu anataka mama wa Mpanda utibiwe kama anavyotibiwa mtesa Lissu. Anataka ardhi yetu ikutajirishe wewe. Mwombeeni Lissu, msemeeni, mpiganieni, kilindeni chama hiki, kisaidieni kujenga ofisi, tubadilishe nchi hii. Mwalimu Nyerere alisaidiwa na Watanganyika. Ni kizazi chetu hiki. Kila kizazi kina purpose duniani. Kizazi cha Mwalimu Nyerere kilikuwa na purpose ya kuleta uhuru. Kizazi chetu kitaleta economic emancipation, uhuru wa kiuchumi. Tutaongoza sisi chama hiki kuweka fedha mifukoni mwenu. Tuna uwezo huo. Tupeni nchi hii, sio kwa maneno. Changieni chama. Jipe jukumu la kuchanga shilingi 1000 kila mwezi au 2000 haita kwa ajili ya mageuzi. Kwenye hiyo makanisa na misikiti, changieni mageuzi. Be a part of change you want to see. Kuwa sehemu ya mabadiliko unayotaka kuyaona. Tungeni mkono. Tumejitoa sana, tunatafutwa sana, kuhongwa au kuuawa. Tunasafiri, tumekaanga damu. Na mtoto wangu anaitwa Grace. Ningependa kuishi miaka mingi sana kwenye, naelewa hatari inayonifesi, lakini kwa sababu yenu tunatembea kila siku. Tungeni mkono. Tumekuja mbele yenu, tunajivunia nyie. Nchi hii ni ya kwetu sote. Nchi hii sio mali ya Samia na kikundi chake cha watu wachache. Hatuwezi kukubali consequence. Utazoea. Wakizoea kuua watu, iko siku watatuua wote. Polepole alikuwa katibu mwenezi wa CCM. Mwambia kwa angekutuka OCD sio salama kwa mtu mwingine yoyote. Na ndio maana tunakwenda kulalamika hata nje ya nchi, na wanasema tunatoa maneno ya ndani ya nchi tunayapeleka nje. Hivi wewe mama wa hapa Katavi, mume wako akichukua panga akataka kukuua ndani, utabaki mle ndani uuawe au utakimbia kutoka nje kuomba majirani wakusaidie? Tunapoomba majirani watusaidie, hatuishtaki nchi, tunawashtaki wahalifu. Wasingefanya hivyo tusingeenda nje kulalamika. Ndio maana mke wa Lissu tumempeleka bunge la Ulaya akaseme maovu. Tungeni mkono. Mwisho kabisa, tunahitaji mtuchangie mafuta ya ngozi wangu. Mimi nitabaki hapa ndani. Wengi kule nyuma hatafika hapa. Piteni kote. Mwenyekiti Matata, nenda kule, kila mtu ashuke hapa. Hata askari watachanga. Fungua hiyo kamba na askari rudi nyuma tafadhali. Askari rudi nyuma. Kata hiyo. DJ, nataka ule wimbo uliopigwa Mbeya unaitwa Ndeule. Sijui kama una huo wimbo.